Jamaa yuko wapi huyu?
Mama, shikamoo.
Eh bwana.
Pole sana.
Vipi rafiki yangu?
Vipi bwana? Bana pole bana.
Pole.
Pole sana.
Pole rafiki yangu. Ehe. Wewe unaitwa nani?
Eh bwana, pole bwana. Pole mzee wa kazi.
Unaitwa nani?
Pole bwana.
Kaa basi, kaa.
Hauwezi kuinuka. Ah.
Pole sana. Pole. Mimi ni wenzako walipata nafasi ya kuja kukuokoa.
Sahihi.
Na wamekuokoa wakapata fursa ya kukukimbiza hospitali. Na hospitali kule wamekupatia matibabu, katika kukupima wakakuona bado uko sawasawa, hakuna mahali ulipoumia sana, na bila shaka wamekupa dawa kuendelea kutumia ili uje nyumbani uendelee. Na mimi kuja kwangu hapa kwako, kwanza kuja kukuona na kujua hali yako unaendeleaje, na nimepita mpaka kwenye eneo ambalo umekuwa ukifanyia kazi, na nilifanya mawasiliano na daktari kule hospitali walipokuwa wanakuhudumia, kwa sababu wewe unafanya kazi na kazi hiyo ni barabara ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kuhakikisha kwamba barabara inakamilika ya Bangwe mpaka Ujiji ya kilomita 9 ili wananchi waweze kupita kwenye barabara kwa shughuli zao za kila siku.
Nashukuru. Sawa. Ndio. Sawa.
Lakini wewe ni miongoni mwa vijana mnaofanya kazi pale. Kwa hiyo ni watu wangu mimi nikiwa mkuu wa wilaya ya Kigoma, na kila sababu ya kufuatilia maendeleo yenu na afya zenu na namna mnavyofanya kazi bila kubuguziwa ili barabara ile iweze kukamilika.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naendelea kukupa pole sana na timu yangu, ujue tuko pamoja na Mheshimiwa Diwani hapa na kamati yangu ya usalama ikiwa pamoja na wewe.
Nashukuru.
Sisi tuko pamoja na wewe sana. Unaweza kuliona ni la kwako peke yako, lakini ni la kwetu kwa sababu unatekeleza majukumu ambayo sisi tungetamani kuona hata barabara ile inakamilika kwa wakati.
Yusufu Bakari Ramadhani Mtika, mtaa wa Kawawa, kata ya Kipamba. Chimba ndio kifusi kililainika kikawa kimemfunika ambaye ni mchimbaji moja kwa moja, lakini alifika wima kilivyomteremkia, na hapo hapo tukafanya usaidizi wa kuanza kufukua kifusi kile na akatoka ni mzima kabisa. Baada hapo viongozi wa serikali mbalimbali walikuja, tukashirikiana, nikampigia polisi kata simu, tukawa tumekwenda mpaka hospitali, tukamkuta yule ameshughulikiwa, yuko vizuri, lakini akawa amefanyiwa x-ray, akakuta yuko vizuri na akapewa ruhusa kwenda nyumbani.
Ilikuwa saa 4 asubuhi, nilikuwa niko njia ya Rutale, nilikuwa niko kwenye shimo la kifusi. Nimechimba kifusi, ilikuwa ni saa 4. Ilikuwa ni kama futi imenifikia. Nikiwa niko chini ya shimo lingine, kwa sababu zilikuwa ni shimo mbili. Ilikuwa kuna shimo kubwa na kuna lile shimo la kuwekea base. Ya, kwa nilipokuwa niko kwenye lile shimo dogo, sasa niko ndani. Ndio nimepoinama hivi nichimbe, ndio kikafanya ndio tumefikia kifusi.